Unaambiwa kwa namna ambavyo Nandy amejipanga na show yake ambayo itafanyika weekend hii hapa inayokuja ndani ya Dodoma Royal Village pale. Anavuja jasho kila wakati, ni mazoezi marihaso tu ili kuhakikisha siku hiyo inakuwa bara.
Ehe.
Umesikia?
Ehe.
Umesikia kuhusiana na dada yetu Fidenge kupiganiwa, kupambaniwa na majabali mawili, mmoja akiwa na six pack na mwingine one pack. Sasa sijui tufurahie ama tusikitike, lakini unaambiwa midume imenyanyuliana upanga, damu inamwagika huko. Hizo ni ripoti za Kishilawadu za Kimbea. Inasemekana lakini eti
Dadi, dadi, mambo
Karen. Poa poa Karen, mambo?
safi?
Malkia Karen wa Ukwe.
Ndiyo,
Uko wapi sasa hivi?
nipo Sabasaba. Dadi, mbona hujaja mpaka leo?
Mama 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 mama.
Ujue naumia kiasi gani? Juisi ya miwa inaongeza nini mwilini?
Inaongeza mshedede.
Akili, akili. Mwangalie pia.
Nilimwagiza Useni waleo tena aje kunichukulia.
Nani
Sasa mbona hujampa juisi yangu?
hasa ingechacha kufika mpaka huko ya moto, unatakiwa unywe ya baridi. Basi nitakuletea mimi nyumbani au mama aruhusu.
Patamu hapo. Je, wewe utaruhusiwa na PETII MAN?
Ah, mi hamna mtu ananikatalia bana.
Nasikia tena mmerudiana jamani.
Hatujawahi kuwa na mahusiano dadi, si unajua? Naomba usiniharibie biashara yangu. Umeanza kuongea tu nzi wamekuja hapa. Samahani.
Umesema nzi wamekuja kwenye nini?
Kwenye mashine.
No. Moyoni hapo lakini makopakopa kama kawa.
Makopakopa gani bwana?
Si makopakopa kuelea.
Hamna.
Wambea mbona wanasema kwamba wewe na PETII MAN saizi full kuletea na shobo.
Hamna, watu si ni kawaida yao kusema.
Hivi kiuchumi unamtafsiri vipi bwana PETII MAN Rasta?
Kwa mimi simjui kiundani kiasi hicho. Labda sasa ungempigia simu ukamuuliza. Hapo utakuwa unanionea.
Hivi yupo au hayupo kwenye vile vigezo alivyovitaja Daddy Gardner?
Vile vya ushuga dadi.
Ehe, vile vya masuala ya wadhifa, akili, pesa.
Sasa mimi hata sifahamu jamani.
Yupo hayupo?
Siwezi kujua manake mimi hata miaka yake sijui, uchumi wake siujui. Unanionea tu. Njoo unywe juisi, acha maswali mengi dadi.
Kwa hiyo wewe unaujua uchumi wa nani? Wa Kalisa?
Tena huyo kafikaje jamani? Si tumefanya tu kazi.
Nasikia kuna bonge la mbifu kati ya Kalisa na PETII MAN Rasta.
Mimi sidhani kama kuna vitu kama hivyo.
Wewe umetulia zako unapiga mpanga zako huko watu wanatoa na damu.
Hapana dadi, hapana. Mi mtoto mzuri sana, sijafikia huko bwana.
Si ndio mtoto mzuri watu wanakugombania?
Hapana.
Apia
Hatuwezi kufikia nanili situation ya kugombanishana na watu. Kama unamtaka mmoja, kaa na mmoja. Sio tena unagombanisha gombanisha, sio kitu kizuri. Mtu kama Kalisa nilifanya naye tu kazi, hata mazoea naye sina, lakini hata PETII pia nilishafanya naye kazi. Maybe kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa cheerful na watu wote.
Karen, fanya maamuzi. Wanaume huko wanatoa na damu, huku six pack, huku one pack zinapambana.
One pack ni nani sasa, ni wewe au?
PETII MAN
Hivi ana one pack?
unavojikausha kama hujui, kwani PETII MAN amewahi kuwa na six pack?
Mimi nitajuaje sasa? Sielewi.
Unavojikausha, piga funda moja ya juisi ya miwa kwa ajili yangu hapo.
Haya, hamna noma.